Wakristo, ninaomba mnisikilize kwa umakini sana. Kama wewe sio Mkristo usiingie hapa. Leo naongea maalum na Wakristo peke yao. Siongei tu na watu wa Mungu, watu wa Mungu walio Wakristo. Nikisema watu wa Mungu, kuna watu wa Mungu ambao sio Wakristo. Leo ni maalum kwa ajili ya Wakristo walioko Tanzania. Naomba mnisikilize kwa makini sana, kwa sababu mnaweza mkawa mnampiga mtu, kumbe hamumpigi mtu, mwajipiga wenyewe kabisa. Mnaweza mkawa mnamshambulia mtu, kumbe hamumshambulii mtu, mwajishambulia wenyewe. Nimeona kwenye comment zile ambazo nimeongea pale kuhusu habari ya mama na jinsi mama yetu huyu tumuombee. Nimeona jinsi ambavyo kuna watu mnanishambulia. Nyie Wakristo nyie, nyie Wakristo nyie. Msifikiri kana kwamba mwanishambulia mimi. Mwajishambulia wenyewe. Msifikiri kana kwamba mnanipiga mimi. Hamnipigi mimi. Mnajipiga wenyewe. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sifanyi kazi ya Mungu kwa akili zangu. Sifanyi kazi ya Mungu ninavyojisikia tu, nimehemkwa tu, alafu kaja hapa nikaongea tu, hapana. Nafanya kazi ya Mungu kwa mujibu wa Biblia. Hebu nikupe ufahamu mdogo kwa Mkristo ambaye alikuwa hajui hili. Sisi wa Tanzania tunaishi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hii pia imeelekeza kila mwenye imani yake aende akaisajili Wizara ya Mambo ya Ndani pale. Ukienda pale Wizara ya Mambo ya Ndani, wanakutaka uwe na katiba yako ya imani yako, na hiyo katiba ielekeze kwamba maamuzi yako ya mwisho unayatoa wapi kwa mujibu wa imani yako. Je, una kitabu? Una nini ambacho kinakuamulia? Wakristo wote wa madhehebu yote, Catholics, KKT, Pentecost, EAGT, TAG, huduma zote, Huduma ya Kristo, John David Ministry, kwa nani huyu, ndugu yetu huyu, kaka yangu huyu Mwamposa, wakina Suguye, wote wameandika kwamba maamuzi yao ya mwisho yako hapa. Kwa hiyo in case of anything watafungua Biblia. Hata pakitokea kuna mashtaka ya aina yoyote, sikiliza, mahakamani Biblia ndio ambayo itafunguliwa kwa mujibu wa imani yake. Wanasema hivi, wao wanafuata imani yao inavyosema, mujibu wa hapa. Na mimi siwezi kufanya huduma, kuhubiri, kufundisha, sijui kuombea watu kwa mujibu, out of Bible. Hapana, nitafundisha, nitahubiri, nitaombea watu according to the Bible. Sasa wewe Mkristo unanishambulia mimi kwamba unaotaota, unaotaota. Unafikiri hizi ndoto nazitoa wapi? Enda ukasome muda huu kitabu cha Hesabu 12 anzia mstari wa 6. Mungu anaongea na Aaron, Mungu anaongea na Miriam, anaongea na Musa. Anasema hivi, mimi Mungu, okay, pakiwepo nabii katikati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwao kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongea na kundi la watu atapitia kwa nabii kwa njia gani? Anasema nitaongea kwa njia ya ndoto. Biblia ndio imesema. Sasa ukianza tukana mimi, maana yake wamtukana yule ambaye amesema hapa, ambaye ni Mungu mwenyewe. Okay. Hesabu 6:12 mstari wa 6 nasema hivi, kisha akamwambia, sikiza basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Ya pili, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitaenda naye kwa midomo kwa midomo. Anasema Mungu ataongea na watu kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya ufunuo, kwa njia pia ya mdomo wazi wazi, kwa mtu ambaye ni mtakatifu sana. Ni Biblia ndio imesema hivyo, sio mimi. Sio mimi. That's why hata kama niwe nimeota ndoto ya aina gani, jambo la kwanza lazima nitafsiri kwa mujibu wa Biblia. Sio nitafsiri ninavyojua mimi. Sio nitafsiri kwa akili zangu. Hapana, nitafsiri kwa mujibu wa Biblia inavyosema. Yes. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna Wakristo hapa. Okay, kuna baadhi ya watu hapa wanashambulia, huwa naangalia majina yao pale ni nani. Nikiona ni majibu ambayo ni ya mtu wa dini nyingine, na achana naye. Mtu wa dini yetu huyu lazima nizungumze, kwa sababu huyu hajui. Nyie mmedanganya nyie.
Mmedanganywa. Kuna baadhi ya mafundisho ambayo mmeingiziwa hamjui. Kutembea kiroho ni kutembea kwa ndoto. Anasema Mungu ni roho, nao waabudu halisi inawapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kuabudu Mungu ni katika roho. Mungu ni roho. Sasa huyu roho anaongea na watu, anaongea katika roho kwa njia gani? Njia ya ndoto, njia ya mafunuo, njia ya kuongea waziwazi katika roho. Kutembea kiroho ni kutembea kwa ndoto. Ni hamjui, mmedanganywa. Sikiliza, nenda na ukasome kitabu cha Warumi. Warumi 7:14. Anasema torati asili yake ni rohoni. Kwa hiyo Mungu pia anaachilia torati, sheria, miongozo rohoni. Kwa njia gani? Dreams, ndoto. Nyinyi Wakristo, nani amewaroga? Nani yule ambaye amewaroga nyinyi? Kwa sababu hamsomi Biblia, hamsomi kabisa. Na pale watu wanatiririka, wanatiririka, alafu angalia pale jina Mkristo, jina la Ukristo. Sasa nasema hivi, huyu ndio wale wa Makristo wa uongo au kabisa mwingine kabisa pale inasoma mchungaji pastor fulani. Sasa na huyu pastor pia na yeye. Bwana asifiwe sana. Okay. Mtumishi umesoma Agano la Kale. Sawa. Nenda kamwangalie Mariamu. Malaika anamtokea kwa ndoto, anamwambia utamzaa mwana, umpe jina lake Yesu. Huyu ni Emanueli. Okay. Yusufu mume wake Mariamu anapanga amkimbie Mariamu. Malaika anamtokea kwa ndoto, anamwambiaje? Usimwache Mariamu. Kwa njia gani? Ndoto. Mungu anampa komandi Yusufu kwa ndoto kwamba usimwache Mariamu, by dreams, ndoto. Enda angalia Paulo. Mungu anaongelea kwa ndoto. Nenda kamwangalie mwalimu wa Paulo aliyemfundisha utumishi Paulo. Bwana anamwambia hivi, anakuja mtu, mpokee, umfundishe. Ndoto. Njoo Ufunuo wa Yohana, yote hii ndoto. Nyie Wakristo wa wapi nyie? Yaani wa wapi? Biblia mbona msomi? Kwa hiyo mimi nakuja hapa nazungumza kile ambacho Bwana ameniambia. Nitafsirie, niambie hivi, mtumishi, kwa mujibu wa ndoto yako umekosea hapa. Na hapo umekosea kutokana na Biblia inavyozungumza, hapa ndio umekosea. Usilipuke tu. Mwisho wa siku hapa tuonekana Wakristo wote mabumbumbu. Kumbe hapana. Ni Wakristo hawa uongo uongo hawa ambao hawana muda na kusoma Biblia. Ni Wakristo wale wa amen. Pokea amen. Ndio hivyo, ndio hawa ambao leo hii wanasumbua hapa. Bwana anasema nasi kwa njia ya ndoto. Tena si ndoto tu, na ufunuo, na mafumbo, na midomo waziwazi, na ndoto. Njia nne hizo. Kutembea kiroho ni kutembea kwa sauti ya Mungu. Hii sauti inakujaje kwa ndoto? Kutembea kiroho ni kutembea kwa torati ya rohoni. Watu wanakosea wapi? Wanachukua sheria za rohoni wanamishia mwilini. Ndio shida nyingine hiyo. Wakati kumbe torati inatakiwa izae sheria za mwili, ya rohoni izae ya mwilini. That's why sisi wa Kristo inatakiwa tutembee kwa ulimwengu wa roho, kwa torati za rohoni. That's why Yesu anatuambia hivi, aliyetamani tayari huyu ametenda dhambi. Sasa angalia, huyu mtu amechukua ile sheria kahamishia mwilini. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba mnisikie kwa makini sana. Mnisikilize kwa makini sana. Mnavyonipiga mimi, mnajipiga nyie. Mnajipiga nyinyi. Mnavyoshambulia mimi, mnajishambulia nyie. Sio mimi, nyie wenyewe. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuachilia uzima kwa Kristo, kuachilia uhai kwa Kristo, kuachilia baraka kwa Kristo, kuachilia rehema kwa Kristo, kuachilia watu lakini sio tu wa Kristo na watu wa Mungu wote. Okay. Na hii naisema wazi kabisa, watu wote wa Mungu sasa. Wote wa Mungu, ukiondoa hapa wa Kristo na watu wengine pia wa Mungu, pia ataongea nao kwa njia ya ndoto.
Kuna mtu mmoja ambaye hapa pia nisimseme, na yeye pia alishushiwa kitabu kwa ndoto kabisa, ikaja akashushiwa. Leo hii watu wanaabudu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaangalie ufunuo wa Yohana huu. Yohana huu wote huu ni Yohana ameshushiwa kitabu kwa ndoto. Bwana asifiwe sana. Sasa mnisikilize vizuri. Mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri, nyinyi wa Kristo mnisikilize vizuri hapa. Sio tu Mungu amekupa mdomo wa kuongea basi unaongea tu, unaongea tu. Unaharibu. Unaharibu. Okay. Na leo tena nasema tena, Bwana leo ameniambia kwa ukali, na mimi siko hapa kuongea najua Kristo ishini hivi. Bwana amesema tukemee. Tukifika kukemea tunakemea sana, tena kwa sauti kubwa. Sio Wakristo acheni hii, hii ni mbaya, msifanye. Hapana. Ndio maana Ibilisi anakemewa, anaambiwa we pepo toka, ondoka. Hatuna muda hapa eti tunakusomea Ibilisi kwanza sasa tunakuamuru enda kule. Sisi ambapo hatunaga, tunakemeaga sisi. Mnisikie vizuri. Bwana leo ameniambia hawa watu kama wasipokuwa anointed, naachilia mawindo ya Wakristo na watu wa Mungu wote walioko Tanzania. Ninawaingiza mawindoni, naachilia jeshi. Bwana akanionyesha nimeshikilia mafuta, na watu wengine pia wana mafuta, ambayo haya mafuta wanatakiwa watu wa Mungu wote bila kujali madhehebu yao, bila kujali dini zao, wapakwe mafuta, wawe anointed. Na nikaona kwa asilimia 90 watu wanakataa mafuta, watu wanakataa kupakwa mafuta. Bwana akaniambia matokeo ya hawa kukataa kupakwa mafuta, nini ambacho kinatokea? Jeshi litaamka, litaanza kuwawinda Wakristo na watu wa Mungu wote ambao wamevaa uniform, wamevaa okay. Nikawaona watu ambao wamevaa uniform za shule za wanafunzi ambao wamevaa shati nyeupe na suruali ya blue. Nenda tafsiri shati nyeupe maana yake ni nini na blue. Blue ni mbingu au blue ni tawala za kifalme according to the Bible. Ni ufalme wa mbinguni unawakilishwa na rangi ya blue au zambarau. Nyeupe ni nuru ya Kristo au ni nuru, ni ufahamu. Kwa hiyo watu wote ambao wapo kwenye dini, ambao ni wanafunzi wa dini, ambao ni wafuasi wa dini, Ukristo na dini nyingine yoyote ile ambayo ni ya Mungu, nini ambacho kinakwenda kutokea? Mawindo yanakuja, jeshi litaamka, litashambulia dini zote, na kuanzia hapo masuala ya kidini Tanzania yanakwenda kufa. Mimi nawaambia hapa, endeleeni kusema mdini, mdini, na wewe pia dini yako unapigwa vile vile, utaachwa. Bwana ananiambia hivi, kuna mtawala atakuja kuinuka, atahakikisha anafuta dini zote Tanzania. Kwa sababu gani? Kipindi hiki tayari wamesoma kwamba kumbe hizi dini zina nguvu, kumbe hizi dini zilikuwa tu zimelala tu, kumbe zina nguvu yake. Sasa huyu mtawala akisha kuja, cha kwanza atashughulikia dini zote, ahakikishe anazifuta zote, ahakikishe pia itaundwa katiba, na hiyo katiba itahakikisha inashughulikia dini, inadhibiti dini hizi. Bwana ananiambia hivi, ili kuyadhibiti hayo, pakeni watu mafuta, tia watu mafuta haraka sana. Yaani, kabla ya katiba mpya, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025, kabla ya hapo watu watiwe mafuta, watiwe wese. Okay. Kupaka mafuta sio mafuta kuchukua hivi, au mafuta kuchukua eti umimine alafu uanze kujipaka hivi. Hapana, sio hivyo. Tafsiri ya mafuta Biblia ni uteule, uteuzi. Yaani watu washike imani zao vizuri. Wa huduma ya Kristo ashike. Okay. Wakristo muushike vizuri Ukristo wenu. Muushike vizuri Ukristo wenu. Wa imani ushike imani yako vizuri, mshikane vizuri, mkumbatiane.
Mshike vizuri. Umoja wa wachungaji Tanzania, mshikane vizuri. Ndio, kamatane. Oh. Yani sijui nyinyi hamjui. Ndio maana kutembea kiroho ni Bwana anakuambia yajayo. Anasema kwenye Isaya 46, mimi ni Bwana, mimi ni Mungu, wala hapana mwingine, nikutangaziaye mwisho wako tangu mwanzo wako. Isaya 46 anzia mstari wa 9. Ni Mungu ambaye nakutangazia yajayo kabla hayajaja, nakwambia leo, na pia nakupa na solution, nakupa na majibu ufanye nini ili hayo yajayo yakija uyadhibiti. Nikaona Wakristo wanakimbizwa, nikaona watu wa Mungu wanakimbizwa, waliovaa uniformu. Kuna watu hawawezi kuvua uniformu zao, wengine wakavua uniformu, wakavua gwanda, wengine kuvua hawawezi, wanaishi maisha mateso ya kujificha. Mpaka mimi mwenyewe pia nikajiona najificha, naanza kujificha. Kwa nini? Watu wamekataa nini? Mafuta. Wamekataa mafuta. Sikiliza, wewe mwenye akili mbaya, wewe mwenye akili mbaya, siongelee mafuta haya. Wewe mwenye akili mbaya, wewe mwenye akili mbovu, siongelee mafuta haya, naongelea uteule. Naongelea maana kuna baadhi ya wanafunzi ili wakuelewe utestiki ndio waelewe. Wewe mwenye akili mbaya, wewe Mkristo mwenye akili mbovu mbovu, chafu chafu, mbaya, mbovu mbovu, siongelee mafuta haya. Naongelea wateule wa Bwana. Daudi alitoa mafuta ishara ya kuwa mfalme, kwamba huyu ni mtu mteule, huyu ni ametolewa kuwa mfalme. Wateule wa Bwana kibibilia ni wapakwa mafuta. Masihi, Ukristo ni watu ambao wametiwa mafuta, wapakwa mafuta. Sasa mnisikie vizuri, mnisikie vizuri. Wachungaji wote wa nchi hii, manabii wote wa nchi hii, Wakristo wote wa nchi hii. Kuna nabii mmoja ambaye nafikiri nitamtafuta baadaye. Bahati nzuri yeye nimepata access ya kumpelekea ujumbe. Baada ya video hii nitampelekea message leo tarehe 24 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2024. Leo asubuhi hii namtumia ujumbe. Maana sababu na yeye pia kuna vitu anashughulikia ambavyo baadaye vitamkosti. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote, pakeni watu wenu mafuta. Tusikae na udhehebu. Okay. Owe. Mwafanye watu wamjue Kristo katika Biblia, watu wamjue Mungu, watu washike neno. Watu washike neno, washike hapa. Watu wamshike Mungu. Okay. Hebu niongee lugha nyingine, lugha ya kisiasa. Watu wanatakiwa wawe wazalendo katika Ukristo wao. Mkristo uwe mzalendo na Ukristo. Mkristo uwe mzalendo katika Ukristo. Hii ni lugha ya siasa. Lugha ya nchi, Mtanzania anatakiwa awe mzalendo na nchi yake. Akiona nchi yake inaharibiwa, awe tayari kusimama na nchi yake. Kwenye Ukristo, Mkristo uwe mzalendo na Ukristo wako. Usipokuwa mzalendo, ndio wataharibu huu Ukristo, wataharibu. Mmeona leo hii yako makanisa ambayo yamepitisha ushoga. Kwa sababu gani? Tuna Wakristo ambao sio wazalendo na Ukristo wao. Tuna wachungaji ambao sio wazalendo na upasta wao. Ndio, hawana uzalendo. Hawajatoa mafuta haya kabisa. Kuna mmoja hapa akawa ameniandikia kwamba mtumishi wewe unasema hivyo lakini ibada unafanya Jumapili. Sisi tuna ibada tatu. Tuna Jumatano, tuna Jumamosi, tuna Jumapili. Tatu tunazo. Lakini pia kwenye Kolosai anasema hivi, mtu asiwaondolee thawabu yenu. Nyakati za Agano Jipya tunaangalia thawabu, siku ambayo inakupa thawabu. Mfunguke Biblia imsome, ni kweli hakuna mtu anayepinga Sabato ni siku ya Jumamosi. Lakini Paulo anasema hivi, muiangalie thawabu. Mnaweza kabisa mkaandaa siku ni siku fulani, ile siku ikawa kweli haina thawabu. Kuna Wakristo wangapi kweli wanasali Jumamosi na bado wana magonjwa yao, bado ni masikini tu ya kutupa. Wako huko kanisani. Kwa sababu gani? Yawezekana hawa watu Mungu amewaambia siku yao iwe siku fulani.
Sisi tuna siku tatu, tuna Jumatano thawabu, Jumamosi thawabu, Jumapili thawabu. Tatu hizi tunazo. Njoo kwangu kwa afu angalie, njoo kwenye kanisa hili la Huduma ya Kristo, alafu angalie kama watu humu ndani hawana thawabu. Njoo angalia alafu uone. Hatuabudu tu kisheria hivi. Tunaabudu kwa sheria za Mungu. Okay. Mnisikilize vizuri. Mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri. Ni hivi, utawala unaokuja kama tukishindwa kukaa vizuri katika Ukristo, kuna dini zitakwenda kufutwa. Nisikie vizuri. Haijalishi ni nani anakuwa rais. Haijalishi hata kama akiwa ni mteule wa Bwana, pia anaweza naye pia akafuta pia vile vile, akafuta pia vile vile, akapendelea ya dhehebu lake kabisa, au akapendelea ya dini yake, akapendelea ya dini yake tu peke yake. Nawaambia hapa, okay, naomba nitumie pia na lugha ya mtani. Mimi ni msanuaji. Mimi ni mshtuaji, msanuaji. Nawashtua, maana sikia ni hivi, huko rohoni mambo yako hivi, shtukeni, shtukeni. Sasa badala mfanyie kazi hapa, pigia simu hata mtumishi wa Mungu hapa, Mwalimu Steven, mwambie mtumishi hapa tunafanyaje? Mtumishi hapa tunaonelea tufanye hiki, tufanye kile. Mnakaa hapa mnaandika mameseji ambayo hayana maana, hayana kichwa wala miguu, mnajipiga wenyewe. Hivi unafikiri kabisa Bwana hapigi waovu na wenye haki? Ikishuka kipigo hapa, sisi ambao ni wenye haki, Bwana ataandaa safina, tutaondoka. Kuna mahali Bwana atatuweka ambako hatutaguswa kabisa. Nyie wanafunzi, nyie ndio ambao mtapigwa, ndio ambao mtaonewa. Mimi kama ningekuwa nafanya injili ya fedha, ningeshakuwa tajiri muda mrefu sana kabisa. Mimi nimeanza huduma mwaka 2016. Usiniambie mpaka leo hii eti sema tu mimi sifati njia hizo. Sifati njia zile za hao mnaowaona hao. Ningeamua na mimi kufanya hayo sasa hivi tayari ningekuwa ni hamjui. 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 Kuna watu hapa tunawasaidia sana hapa, wanafunguliwa mno sana, ambapo huyu mtu yuko willing, mwambie afanye na anafanya. Lakini sisi tunaamini hapa tunaongoza watu katika Kristo Yesu, jinsi Bible inavyosema. Njoo sisi tuangalie. Sisi hata pia ukija kwenye sadaka zetu ziko hapa. Hebu niache. Hebu niache hapa, nisiongee sana hapa, niache. Kuna wengine sisi tunafanya kazi ya Mungu kwa roho na kweli, kwa moyo, kwa kweli. Katika namalizia, Wakristo na watu wa Mungu, mnakwenda kupotezwa. Mnakwenda kupoteza. Hawa watu wa siasa hawa washaona. Washaona. Narudia tena, watu wa siasa kipindi hiki cha miaka hii miwili hii wamekaa kimya na hataongea. Wanasubiria wakishavuka, alafu ndo mtaona. Wanasubiria hivi, wakishavuka kwenye uchaguzi, rais akaja mwingine au rais huyo huyo au utawala mwingine ukaja, ambacho kitafanyika cha kwanza watashughulika na kudhibiti dini. Hizi dini zianze kuwekewa mipaka, zianze kuchorewa mipaka. Leo hii umeona hapa naongea mambo sio ya urais, ya ubunge, tutawekewa mipaka, itawekwa kwamba hawa watu sasa ni hivi, waongee tu ya kwao, wasiongee mambo ya siasa. Na mlisikia hata juzi hapa mheshimiwa mmoja akasema msichanganye dini na siasa, wakati kule Ikulu kwenyewe kule wanaapa na Biblia na msaafu. Ndio itaundwa sheria, maapisho yaondolewe. Sasa Wakristo na Waislamu kama hamtaka sawa sawa, hawa watu watafanya wanavyotaka, watafanya wanavyotaka hawa watu. Huu maskini hapa hautaisha kwenye nchi, hautaisha. Haya mateso hayataisha. Tumeshindwaje kuwasomesha watu wetu wakawa magenius? Tumeshindwaje? Tumeshindwaje? Tumeshindwaje kuandaa hawa watu? Kwani hawa wengine wamewezaje? Hawa wamewezaje hawa?
Hawa Uingereza hawa wamewezaje? Hawa Marekani wamewezaje? Na sisi nani? Kwani sisi ni mawe? Ni mawe sisi. Mnisikie. Mnisikie watu wa dini, mnisikie wa Kristo, mnisikilize nyinyi, mnisikilize. Mimi ndiye mtumishi pekee ambaye Bwana ameniweka hapa kuachilia wokovu kwenye hii nchi. Kwenye taasisi hizi za uongozi hizi. Sasa nyinyi endeleeni kunipiga mawe. Subirini, endeleeni. Endeleeni. Kama kuna mtu ambaye mtampata ambaye ataongea haya. Watu wengine tunaongea hapa tayari. Na maliza ni hivi. Nisikie vizuri. Wanakwenda kutengeneza sheria. Wanakwenda kuweka utaratibu wa kisheria ambao unakwenda kudhibiti dini. Unakwenda kudhibiti madhehebu. Mliona kule kwa nani kule huku nchi moja hapo yuko hapo jirani hapa. Yuko jirani hapa. Mchungaji mpaka awe hivi na hivi na hivi. Askofu awe hivi na hivi na hivi. Yaani wamejiwekea sheria ambazo hazitokani na Biblia. Sisi kwa mujibu wa Biblia inasema askofu aweje, shemasi aweje. Wale wa hapo wao wameweka fomu mchungaji awe hivi kwa mujibu wao, sio kwa mujibu wa Biblia. Mashehe na maustazi wa misikiti wawe hivi kwa mujibu wa kwao wao, sio kwa mujibu wa msahafu wa Qur'ani, kwa mujibu wao. Na sisi ndicho kitu ambacho wanaenda kufanya. Watashape kwamba wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume wawe hivi kwa mujibu wao, sio mujibu wa Biblia. Sio mujibu. Kanisa liwe hivi kwa mujibu wao, sio mujibu wa Biblia. Biblia ina mujibu wake, na sisi jambo hili tulikatae kwamba kanisa liwe hivi kwa mujibu wa Biblia, mchungaji awe hivi kwa mujibu wa Biblia, askofu, shemasi, mwinjilisti awe hivi kwa mujibu wa Biblia, sio mujibu wao. Wanakwenda kubadilisha mujibu. Mnisikie nyewe Wakristo, mnisikie, mnisikilize, mnisikilize. Hatu mimi siko hapa kutafuta fedha. Mimi nimeridhika na maisha nayoishi, maisha nayoishi na mke wangu. Ona sasa, angalia. Ndio ona sasa, rekodi hapo, ona sasa, ona. Ndio mambo haya, ndio mambo haya. Ndio haya, ona. Alafu tukiongea hapa, anakuja mtu hapa, mtumishi, ujumbe huo. Kuna mmoja akaandika hapo chini. Naona mapungufu kwako. Uangalie message, naona mapungufu kwako. Angalia ujumbe unakuja unasema nini? Muona hivi? Haya. Endelea hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo. Kaa hapo hapo, kaa hapo hapo. Naona mapungufu, kaa hapo hapo. Mtumishi wewe inawezekana usiku umekula ugali. Kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. As long kana kwamba wewe ugali huli. Endelea hivyo hivyo.